Madhumuni ya Umoja wa Mataifa ni kuleta amani, mshikamano, maendeleo, kuondoa vita, kuondoa migogoro, kuondoa njaa, kuondoa magonjwa. Sasa malengo hayo ya Umoja wa Mataifa pia ndiyo malengo ya Tanzania. Kama mnavyokumbuka, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tunahitaji kupambana na maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Sasa na hiyo ndiyo mipango ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ushirikiano kati ya Tanzania na Umoja wa Mataifa ni jambo muhimu sana, na leo tunapotimiza miaka 77 toka kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, tuna kila sababu ya kufurahia ushirikiano uliopo. Ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hapa ikiwakilishwa na mawaziri watatu, mmoja kutoka Tanzania bara na wawili kutoka Zanzibar, tumeungana na jumuiya ya kimataifa kusherekea miaka 77 ya Umoja wa Mataifa. Na mmesikia tumeongelea mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tumeongelea mambo ya malengo ya maendeleo. Muhimu zaidi, tumeweka ombi letu la kutaka Kiswahili kuwa lugha ya Umoja wa Mataifa. Katika hotuba ile nilisema wazi kwamba jumuiya ya kimataifa ilisaini mkataba wa Paris, na wiki mbili kuanzia leo kutakuwa na mkutano kule Misri kuongelea utekelezaji wa mkataba wa Paris wa kupunguza hewa ya ukaa na kuweka fedha katika wale ambao wanafanya juhudi hizo. Nchi nyingi za Kiafrika hazichafui hali ya hewa sana kama nchi nyingine. Kwa hiyo zinahitaji kuungwa mkono kwa kupewa fedha ili waende kutunza mazingira yao. Sisi Tanzania ni mfano mzuri, theluthi moja ya nchi tumehifadhi. Tunahitaji kupata support toka kwa jumuiya ya kimataifa ili tuhifadhi zaidi, sio kwa faida yetu sisi tu, kwa faida ya dunia nzima. Lakini umeona hapa leo kwa mara ya kwanza katika historia ya Umoja wa Mataifa tumezindua tovuti yenye lugha ya Kiswahili. Kwa hii ni habari kubwa sana katika jumuiya ya kimataifa. Tovuti ya kwanza na tovuti pekee ya lugha ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Maana yake nini? Watu wote ambao wanapenda kufuatilia masuala ya Umoja wa Mataifa na wanajua Kiswahili tu, hawajui lugha nyingine, wamepata fursa sasa ya kujua Umoja wa Mataifa wanafanya nini na faida zake ni nini, hivyo wataelimika. Lakini kwa sisi kama nchi, unavyoona Umoja wa Mataifa wanaweka lugha hii ya Kiswahili na chimbuko la Kiswahili ni Tanzania, ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu inatoa fursa kwa Watanzania ambao ni wataalamu wa Kiswahili kuweza kufanya kazi zao na kuweka juhudi zao zaidi.